Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana mtazamaji wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako katika kipindi hiki ambacho nitakuwa nawe. Lakini jambo la muhimu, tega sikio lako na ujue nini ninachokwenda kukizungumza. Eneo hili ambalo niko nalo, eneo hili ambalo nalionyesha, kwa maana eneo hili mnaona maji yako maji hapo. Eneo hili bwana, wakazi wa eneo hili wameniambia kwamba ni eneo ambalo linatumika kwa maana ya mazalia ya samaki. Yaani hapa huu ni mto ambao unaunganika na Ziwa Nyasa. Sasa eneo hili ni eneo maalum ambalo samaki wanapenda sana kuzaliana. Sio eneo hili peke yake, yako maeneo mengi, lakini mimi nimeona nitembelee eneo hili ambalo samaki wanapenda sana kuzaliana eneo hili. Ndio maana unaona kuna mimea ambayo imeota ndani ya maji. Bila shaka ni eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya mazalia ya samaki. Sasa wenyewe wananiambia eneo hili vile vile wakati wa masika kunakuwa na mamba hapa, wanaishi mamba kweli kweli. Kunakuwa na mamba wengi kweli kweli hapa ambao wanaishi, na nimependa leo mtazamaji wa Mnyasa Media niweze kukuonyesha mazingira jinsi yalivyo. Japo nina woga kweli kweli, no, nimeambiwa kuna mamba na mimi nina pressure kweli kweli, lakini imenibidi tu sasa nifanyeje? Inatakiwa nikuletee hizo dondoo ambazo nimearifiwa kwamba hapa kunakuwa na mamba vile vile, wanapenda kuishi mazingira haya. Nikiwa na matete anacheza cheza, na mimi basi nitakimbia mbio, maana mimi ni mwoga sana kwa mamba. Mamba unaambiwa hana huruma, akiamua kukufanyia kile kitu kibaya basi anaweza kukufanyia, na mimi niko makini kweli hapa kuhakikisha kwamba natoka salama na kipindi kinakwenda salama. Kama unavyoona mazingira ndo yako hivyo. Hapa ndo kule kote kuna maji, huko kote kuna maji. Huo ni mto ambao unaingia karibu na Ziwa Nyasa. Humo ndani unaambiwa kuna samaki wengi kweli kweli ambao wanapenda kuzaliana mazingira haya. Na unaambiwa mamba nao wanajificha humo ndani kuhakikisha kwamba na wenyewe wanakuwa salama wakati wa kiangazi na wakati wa masika, ili kuweza kujipatia kitoweo kwa maana ya samaki ambao wanazaliana maeneo haya kwa wingi. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, kuna mimea mingi kweli kweli ambayo imeota, ambayo hata mimi majina yake mengine siwezi kuyafahamu, si magugu si ni nini. Nafikiri wataalamu wa mimea wanaweza kutuambia haya ni aina ipi ya mimea ambayo imeota katika eneo hili. Bila shaka mtazamaji umeona, kameramani hebu muonyeshe kule mtazamaji aweze kutizama mpaka kule kwenye matete kule. Kama unaona kuna matete kule, bila shaka matete kwa mbali kabisa kule. Unaona kuna matete kule, matete yale, bila shaka unatizama hapa mtazamaji wa Mnyasa Media. Ni hayo maeneo ambayo ni maingilio ya mto kama ambavyo unatizama. Kwa hiyo mazingira ndio yako hivyo mtazamaji wa Mnyasa Media. Na mimi nimeona ni kuweze kukuonyesha mazingira jinsi yalivyo kama ambavyo unatizama. Sasa sijui wewe mtazamaji wa Mnyasa Media, je, unaweza kustahimili mamba akitokea? Mamba mwenye hasira, mwenye njaa kali anakuja kukufuata, unafikiri nini utakifanya? Basi hapa ni kukimbia tu, ni kukimbia ili kujiokoa, usije ukapoteza uhai wako kwa sababu ya kupoteza maisha. Kwa maana ya mamba ni mnyama ambaye yeye hana akili, anachojua yeye ni kula chakula na kuweza kuishi kwenye maji. Kwa hiyo mtazamaji wa Mnyasa Media, nimeona nikuletee location hii ambayo iko ambayo imetengwa mazingira haya ambayo ni muunganiko wa mto na Ziwa Nyasa, ambapo inaelezwa kwamba samaki wanazaliana maeneo haya, na ikifika wakati wa masika unaambiwa eneo hili lote ambapo hapa niliposimama hapa hapafai tena kupita wakati wa masika, kunakuwa na maji mengi kweli kweli yanayofurika eneo hili lote. Na nikwambie tu kwa hivi sasa hivi maji yamepungua kidogo, maji angalau kidogo yamepungua kwa sababu ya mazingira kidogo, kwa maana ya kiangazi, kwa maana maji yanakuwa hayana wingi sana kuteremka kutoka milimani na kupitia mto huu na kuingia Ziwa Nyasa. Hivyo kunakuwa na upungufu kidogo wa maji, lakini masika unaambiwa hapa panakuwa ni balaa, panakuwa na wingi wa maji kweli kweli, na mamba ndio wanaonekana kwa wazi kabisa bila kificho. Lakini sasa hivi hapo utakuta wamejificha huko ndani, wametulia ili kuhakikisha kwamba wanaishi kwa kuvumilia mazingira jinsi yaliyopo, kwa maana ya maji kidogo, lakini samaki na wenyewe wamejificha humo ndani wanazaliana. Bila shaka mtazamaji wa Mnyasa Media umeweza kujifunza kitu ambacho nimekuletea hii leo kuhusiana na eneo hili ambalo limetengwa kwa ajili ya mazalia ya samaki ndani ya Ziwa Nyasa kwa eneo hili ambalo nililoko. Sio eneo hili tu kama nilivyokuambia awali, yako maeneo mengi kweli kweli ambayo ni mazalia ya samaki, na samaki wanapenda kuzaliana sehemu ambayo kunakuwa na utulivu ili kuweza kuhakikisha kwamba wanazaliana na kutunza watoto wao, mambo yao yaende sawa, kwa maana ya ukuaji na kuwalea vifaranga. Si unajua Mungu ndo kaumba hivyo. Yani Mungu anapoumba bwana huwezi kuhoji mambo mengi sana. Mimi sio mtaalamu wa samaki, lakini ukweli ndio huo. Eneo hili ambalo nimekuonyesha kwamba samaki wanapenda kuzaliana eneo hili. Lakini vile vile mtazamaji wa Mnyasa Media nikuonyesha tena huku tunasonga mbele. Kote nakuonyesha mtazamaji, huko nako ni vile vile samaki wanazaliana, lakini humo ndani kuna wale wenye mikia mirefu, mamba namaanisha, na wenyewe wanapenda kuzengezengea maeneo haya. Ngoja nisogee kwa mbali, usije ukapigwa mkia hapa ukajikuta na wewe umedumbukia kwenye maji hata uelewi nini ufanye. Bila shaka mnyama mamba bwana hana huruma. Na mimi nakuwa na tahadhari, nachukua tahadhari kabisa hapa ili kuhakikisha kwamba ninakuletea hii content, kipindi changu kinaenda vizuri ili mambo mengine yasije yakaharibika kwa sababu ya huyu mnyama mamba. Mtazamaji wa Mnyasa Media, hebu kameramani sogea huku pande huu. Nafikiri eneo hili kidogo tulivu, ili uweze kumuonyesha mtazamaji wa Mnyasa Media. Umeona kuna utulivu kabisa hapa. Bila shaka mtazamaji unaona hapo kuna utulivu, kuna maji kule mbele mbele kule. Hebu muonyeshe mtazamaji hapo. Bila shaka kuna mazingira ya maji kama ambavyo unaona hapo. Naona kuna maji mengi kweli kweli kule mbele. Bila shaka mtazamaji unaona mwenyewe jinsi ya mazingira jinsi yalivyo. Hivyo umakini unahitajika kulingana na watu wenyewe ambavyo wameweza kutueleza kuhusiana na mazingira haya ambayo yanaelezwa kwamba yako mamba, wako mamba wengi kweli kweli mazingira haya, lakini sisi tumeona tukuletee uhalisia wa hiki ambacho tumeelezwa kwamba mazingira haya ni mazalia ya samaki, lakini kuna wanyama wakali kama mamba, kama ambavyo mtazamaji wa Mnyasa Media nimekueleza awali. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, ukweli ndio huo, kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Lakini usichoke mtazamaji wa Mnyasa Media kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kudondosha po comment yako kuhusiana na taarifa hii. Kameramani njoo huku tumuonyeshe mtazamaji kitu kingine. Mtazamaji tukuonyeshe kitu kingine hapa ambacho unatakiwa kukiona. Hebu tazama kule. Umeona kule kuna matete kule. Matete. Na hilo ndio Ziwa Nyasa. Sasa maji yakishatoka huko ndio yanakuja kuunganika hapa. Muonyeshe kule mtazamaji, muonyeshe kule mtazamaji. Yes. Hapo ndo maji. Kunakuwa na muunganiko wa maji, yani maji ya Ziwa Nyasa na maji ya mto. Yanaonana mazingira haya kama ambavyo unatizama hapa. Ndio mambo ambavyo yalivyo. Kwa hiyo unaambiwa eneo hili la mti, bila shaka unaona kabisa kuna kama alama ya mti kwenye mti pale. Unaona kama kuna alama nyeupe. Yale ni maji ambayo huwa yanafurika mpaka kuzidi. Mpaka kuzidi. Umeona kuna michubuko chubuko kule kwa juu. Unaambiwa yale yote maji yanapita mle, maji yanajaa mpaka kule. Yanajaa maji wakati wa masika ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, bila shaka umeweza kujifunza siku ya leo ambayo nimeona nakuletea hii dondoo kuhusiana na eneo hili ambalo limetengwa kwa ajili ya mazalia ya samaki, lakini vile vile eneo hili ni muhimu sana kwa maana ya viumbe kama mamba kuweza kusurvive, kuishi ili maisha yao yaweze kuendelea kulingana na wakazi wa eneo hili ambalo nimelitembelea na wao wameweza kuniambia uhalisia jinsi mazingira yalivyo. Nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na bila kusahau kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali kama hizi na nyinginezo nyingi ziweze kukufikia moja kwa moja. Kameramani ambaye niko naye yeye anaitwa Yohana. Bila shaka ni mpe pongezi kwa kazi nzuri ambayo ameifanya, kwa vile amekuwa nami moja kwa moja ili mtazamaji wa Mnyasa Media uweze kupata kilicho bora kupitia chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Shukrani sana.